Nasoma SUA ni mchapo mbaya, lakini acha niwape. Vyuoni ndio mambo ya uongozi yanaanza, ndio tunaanza kujifunza hasa mambo ya uongozi. Mnaona hizi siasa zinazofanyika mitaani, vyuoni ndio viko hivyo hivyo. Kule kuna rais, kuna katibu, kuna waziri wa elimu, kuna nini, kila kitu kipo. Sasa wakati wa uchaguzi mimi niligombea, alafu nilikuwa sijui kama kule kuna fitna. Niligombea kuwa rais wa chuo. Sasa wenzangu wa Kigosi, iishie humo humo. Mke nawaelewa nyie, mnaweza mkashikilia bango. Hii ni hotuba ya mgeni rasmi na baki hapa, si ndio? Sisi kweli ni wanajeshi. Sasa katika ule mchakato nikakatwa. Mheshimiwa Diwani, najiongelea mimi tu. Unajua Mheshimiwa Diwani mjanja mjanja sana. Alituaga hapa kwamba huenda tusionane. Hapana, hatuachie hilo jukumu sisi wapiga kura. Sisi ndio tutakaoamua. Sisi tumeshaanza kuandikisha kwenye daftari. Na mimi nabidi nijiandikishe, maana mimi ni wa huku.
Karibu sana.
Nitajiandikisha. Mheshimiwa Diwani ujue. Tusalimiane salimiane njiani. Na wengine wote, sio huyu tu. Na wengine wenye kutia nia kama wapo. Tujuane juane kwa sababu nitapiga kura. Nikiwa hai wallahi nitapiga kura. Sasa waliponikata jina langu sikuridhika. Na mimi nilijiona sasa ndio mwenyewe natakiwa kupata ile nafasi. Kumbe wale jamaa kuanzia management ya chuo ina mtu wake. Walio soma soma vyuoni wanajua. Kuna wakati management inaamua nani awe rais wa chuo. Kwa sababu mkileta mtu ovyo ovyo kila siku utakuwa na migomo, kila siku utakuwa na misunderstanding vyuoni, si ndio? Sasa baada ya kugundua kwamba management na ule uongozi wa kusimamia mchakato wanamtaka mtu fulani, na walijua kabisa wakinipambananisha na mimi nitashinda. Kwa hiyo wakampitisha yeye na watu ambao waliona hawana nguvu sana. Basi nilichokifanya nikasaidi, yani nikawa upande wa mtu ambaye hawakumfikiria. Tena ni mtu alikuwa mtu wa kanda ya Ziwa huko bana, Msukuma bana. Mpaka leo namkumbuka. Na nikatengeneza timu yangu nzuri sana. Najua hapa hamna miti wangu tuliyosoma naye, kwa hiyo hamna atakayenishika uongo au kweli. Hakuna hapa, nimeshaangalia sura sasa. Sasa tukaanza kampeni. Kampeni zipo, watu wanauza mpaka mifugo kwa wazazi wao kule. Kwa hiyo tukaanza kampeni. Watu wanasubiri, wanaita mikutano, sisi tukaenda mlango kwa mlango. Liwe bweni la kike au la kiume, tulienda. Unajua kilichotokea? Ambaye walikuwa hamtaki akashinda. Sasa darasa langu lilikuwa na watu 62 na wao walikuwa pamoja na management, kasoro mimi tu. Wakati huo mimi nilikuwa monitor wa darasa, kwa nilikuwa kiongozi wa darasa, sio monitress, monitor. Sasa ina maana mimi nikawa msaliti wa darasa, kwa sababu darasa zima liko upande ule. Kwa wakaazimia kunipiga chini. Hiyo ndio neno sasa. Sasa pale SUA kulikuwa na hostel za nje alafu na za ndani. Mimi sikupenda kukaa nje kwa sababu zangu binafsi. Kwa hiyo tangu mwanzo mpaka mwisho nilikaa ndani. Sasa darasa langu wengi walikuwa wanakaa nje.
Wanafanya mikutano usiku ya kuniazimia kunipiga chini. Umeona? Nikashtuliwa na mtu mmoja kwamba bwana, kesho kuna kikao cha dharura cha kukupiga chini. Na mimi moto nilikuwa naupenda kwa sababu tulikuwa tunaingia kwenye vikao vikao fulani hivi, kwa kulikuwa na mshiko. Ndio kweli wanajua, na mtakaoenda saizi mtajua, kwa sababu elimu si haina mwisho. Kuna wengine tunasema hapa kesho kutwa wanaenda kusoma, mtakuta haya.